Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Wanakuitaje brother?
Ohm's Law Montana.
Karibia microphone wa kusikia. Ohm's Law Montana.
Yeah.
Kwa ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza kabisa, Ohm's Law inamaanisha?
Yeah. Ohm's Law hiyo ni law ya physics.
Aha.
The current passing through a conductor is directly proportional to the potential difference given that the temperature remains constant.
Aha.
Hiyo yani hawataelewa, yani hiyo ni electricity mbaya yani.
Mbona unazungumza yani unazungumza masuala ya physics sana. Inaonekana wewe ni mtu kitabu sana eh?
Mi ni msee nimefanya physics, nimefanya physics na nimependa sana physics yani.
Alright, so umeiapply vipi your physics katika muziki wako?
Kwa venye naweza kwa venye nimeapply physics, hiyo jina yangu ya physics ni electricity yani. Yani mimi nachoma mbaya yani.
Aha, unachoma vibaya.
Nachoma ni kama kalaka.
Okay, tuchome basi na mistari. Tunafungua kazi na mistari. Twende.
Au sio? Yeah. Viji watu fulani hawataki uishi freshi, wanataka tu uluza, hawataki ushinde mechi. Rest in peace Tiona Lisa Wangechi, kisa uni bari shebo tani kuta blue benchi. Waalai watakuponda ukiwa hai, wakusifu kisha die. Do research, real friends wanalai, watakupa tubugizwa kudanganye kwani dry. Nimewasoma kwa makini, hawataki ufike far, kwa chochote unachofanya usipate manufaa. Yeah, watakujaji unavovaa na kani makara watapiga over over. Binadamu mchana usiku anakuwa mwanga, unaweza chana sana utulizwe na kimwanga. Sister du chunga kuna kungumanga, Montana Abu Dhabi nusu mjaka nusu manga.
Ohm's Law Montana, mtu wangu, ni introduction tu. Tunapomkaribisha katika mpango wa Mambo Mseto round ya pili. Tutakuwa tunarudi kuongea naye, atakuwa anazungumzia kazi yake mbili tatu ambazo amezitoa. Tuko na Ohm's Law Montana kama kawa, mtu wangu. Ni msanii ambaye pia anafanya spoken word poetry, na kupea nafasi pia kuweza kupatia kipande cha pili kabla hajaingia kwenye round ya tatu na tuweze kusikiza kazi kama yako moja mbili hivi, mafans wakuelewe. So inakuwaje?
Fresh tu.
Sema.
Yo. Mtaani ilikuwa most wanted, nikisakwa na makarao. Mungu wangu nakupa asante, nilipita level ya madharau. Hii life nilichukulia for granted. Taoni kapaka ranga zambarao. Kwa street nilikuwa enlightened na hii romba ya farao. Masungusungu wananisaka pamoja na funga file. Gaza sifiki kwa saka, feri kwangu ni kama River Nile. Leo testimony inaangaza, hata simiti wagatail. Wakali kwanza, niko ready kureconcile. Niliponea mob justice, Kisauni ningepelekwa Hague. Ichukulie just as it is. Life pia waga na second leg. Si kila mtu ta please, most of them waga fake. Holy Spirit shuka please, ndo nitofautishe kati yako na keg. Gangster pray kabla kwenda kuiba, malipo tapei moyoni na nichoma zaidi ya miba. Ni kama vile form 4 na ujui function parts za miba, ama vile chungwa mzazi akiwa ndani ya liba. Daily headline kwa magazine, huku writer ni ntoyai. Mapumbu yalikuwa heavy as in, bado kidogo anipasue mayai. Thank God nilifanywa nursing, no wonder niko high. In every evil that I've seen, Embakasi ningeuliwa nai. Nairobi half life ilikuwa ni story yangu mie. Hata tegi waga na wife, nana nakataa nisikie.
Ha.
In fact napenda for life, ile nikimwingia lazima lie. Hapa mjini ndo survive, trust bibi na siri zako.
Right.
Atulie.
Ohm's Law Montana, umesema kuhusiana na sijui uliponea mob justice Kisauni, ni kweli inatokana na ukweli ama ni mistari tu mbona?
Yeah, ni kitu ina happen real, but sa si story yangu mie, ni story ya mtu mwingine ambayo ina happen.
Aha.
Vijana sasa hizo wanaangushwa chini.
Aha.
Kuna hii issue ya Wakali Kwanza, kama umesikia, maboys wanaangushwa sana, ni maboys wanaangushwa chini, yani mambo ya crime sana.
Yep. Okay. Tutakuwa tunakuja kulizungumzia swala la crime baadaye, lakini so ulikuwa katika mistari yako umetaja story na Wakali Kwanza. Ningependa ukiongea ukaribia microphone kabisa tafadhali. Haingati eh?
Yeah.
Hii microphone haingati.
Au si haingati kabisa, au si
Okay, haingati. Okay, so ninachosema ni kwamba maeneo ya Kisauni, maeneo ya Pwani, maeneo mengi nchini Kenya, vijana wengi wanajikuta wanajiingiza katika masuala ya uhalifu.
Kisauni, mambo ya uhalifu.
Kwa eneo la Pwani ambapo unatokea Mombasani, Kisauni, kumekuwa na story ya Wakali Kwanza. Kwanza tuelezee Wakali Kwanza ni?
Wakali Kwanza ni kama sect hivi. Ni kama sect ya group ya maboys, watu ambao yani wamekosa kazi. Unajua ukikosa kazi unajipata umeanza kufanya mambo ambazo hazitakikani kwenye society. So wanaingia kwa mambo ya madrugs, alafu drugs hiyo after hiyo sasa hauna pesa itabidi umeingia tu mambo ya crime. So niko na boys wangu kadhaa, yani mwanzo kuna mwingine hata tulikuwa naye kampo.
Aliuliwa tu juzi juzi yani kwa sababu ya hiyo mambo ya crime. So na makarao tu.
Aliuliwa na nani? Kwa hivyo yeye alikuwa ni muhuni.
Saizi wanaangushwa saizi, si ati alikuwa ni mhuni, but alikuwa ametoka club usiku.
Unamaanisha kwamba alikuwa Aha.
Na sa hiyo saizi kuna curfew saizi, ukipatikana tu mtaani hivi hivi unaangushwa. Yaani hiyo ndo order yani saizi, kwa sababu wamesema watawamaliza, yani walisema watamaliza wote. You get?
Hujajibu swali. Huyu rafiki yako alikuwa ni muhusika kwenye wakati.
Aha. Hakuwa muhusika vile, but sasa hakuwa muhusika kabisa yani.
Hakuwa mhusika vile inamaanishaje?
Hakuwa muhusika, but si asubuhi tunapata tu amepigwa risasi, wanasema ni mmoja wa mhalifu, so alikuwa anasema ni thug, but hakuwa thug vile because ni msee ambao nilikuwa naye 24/7.
Okay. Okay, so hii ngoma yako inazungumzia nini?
Yeah. So hii ni it's a feel good music, kuhusu tu mambo ya mtaani tu.
Na moja inaitwa Wakali Kwanza?
Wakali Kwanza, yani ni Wakali Kwanza, it's a Swahili word, right? Dope ones. Sasa we kama kwako wewe mambo ya media, wewe ni mkali kwanza kwenye mambo mseto, au sio?
Okay. Aha.
So mimi ni mkali kwanza kwa mambo ya rap, au sio?
Okay. Tuidondoshe.
Yeah, au sio?
Tunafunga funga kazi mtu wangu. Round ya tatu, mzazi pamoja na DJ Flash, yani Ohm's Law Montana.
Au sio?
Kwenye game, purpose yako kuingia kwenye muziki wa hip hop ni gani? What's the message that you want to pass across?
Yo, so mi message ambayo naweza na pass across ni kitu ambayo ina happen kwenye society, vitu ambao watu hawezi ajua. Most of the artists wameingia commercial, wamesahau vitu ambao zina happen kwa society. So hizi vitu ambazo zina happen kwa society sasa hizi mimi ndo nafanya yani, hizo ndo nafanya, yeah? Au sio?
Aha. Okay.
Ah.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi kinafanyika sana. Unasema kama unazungumzia vitu vya society.
Yeah.
Kwa mfano vitu gani ambavyo vinaathiri society ya pale unapotoka ambavyo wewe unavirepresent?
Sana sana vitu ambazo zinaathiri my society Kisauni ni mambo ya drugs, crime. Yeah, drugs na crime sana sana.
Do you support drugs and crime?
No, I don't support drugs, pengine Panadol ama hizo zingine, au sio?
Anyway, DJ Flash, acha nimpe nafasi DJ Flash akuulize swali moja.
Au sio? Ah. Aha.
DJ Flash, labda kitu gani ambacho ungependa kumuuliza Ohm's Law Montana kabla hajasepa?
Anasema unazingatia sana drugs.
Aha.
Anazingatia message zake kama yani anapinga
Anapiga ama anapiga vijana ambao already sasa wako ndani, ungewasaidiaje ama ungetaka wasaidikeje?
Saizi like for me, sahii project ambayo nafanya niko na team ya football, maboys ambao niko nao mtaani, nimewatengenezea football team, nanunulia majezi nini, maboli.
Okay.
So tunaenda maplay, tunacheza ma games tofauti tofauti, vitu kama hizo, au sio?
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa nakupa nafasi kusema neno lako la mwisho, mafans unawaambiaje?
So mi mafans nashukuru sana kwa kunipatia hiyo opportunity. Nilikuwa kwenye Slam Poetry Africa finals na nashukuru sana, nilifanya poa na representing Mombasa to the fullest, na saizi staff mobs na kam sana sana videos, au sio?
Naam.
Shout out kwa msela wangu GKV, kwa watu wote wa Mombasa, kina Kala Moto kwa kunisupport in everything, au sio?
Right.
So niko na nyinyi mpaka mwisho, au sio? Shout out kwa kila msee, wasee wote, yani saizi wataja wote jamaa, au sio?
That's what's up.
Tuko pamoja sana. Ohm's Law Montana Lyrical Al Capone representing code 8100.
Okay. All right.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.